Huyu mwanamume ndani kwake alikuwa amemweka nguva, na huyu nguva alikuwa ni mdogo sana, na alikuwa akinywa maji ya nguva basi anabadilika kuwa kijana, ila anatakiwa kae masaa 24 tu anarudi kuwa mzee. Kwa hiyo kila siku alikuwa ni plani yake, anakunywa maji ambayo yana nguva, baada hapo anakuwa kijana, anaenda kuspendi na wanawake wengine. Mke wake kwa kuwa alikuwa ameshazeeka, huyu mwanaume hakumpenda sana, japo mke wake alijitahidi kufanya mengi, ila mwanaume alimuona mke wake kama kichaa, na vile vile akamsainisha karatasi za talaka na kumfukuza, kwa sababu alijua akinywa tu maji anakuwa kijana, anaenda kulala na wanawake wengine. Akanywa maji akawa kijana mzuri sana, akaondoka zake. Yule mwanamke akaingia ndani akamkuta yule nguva, na alivyomuuliza nguva akasema huyu mwanaume ameniiba kutokea ziwani na ananitumia mimi ili awe kijana. Yule mwanamke baada ya kusikia hivyo mke wake yule jamaa akaamua msaidie yule nguva kumrudisha majini. Alichokifanya akamrudisha nguva majini. Huyu jamaa akabadilika kuwa mzee tena. Wanawake wakamkimbia, wanawake wazuri. Alichofanya akaamua kwenda nyumbani. Ila kwenda nyumbani akakutana na mwanamke mzuri sana na akampenda, akaamua kwenda naye ndani. Alivyoenda naye ndani wakaandikishana kugawana mali. Kumbe yule mwanamke alikuwa ni mke wake, alikuwa amepewa tu uwezo na nguva kuweza kubadilika kuwa kijana na yeye. Yule mwanaume alishangaa sana, ila alikuwa ameshachelewa kwa kuwa alikuwa ameshasaini tayari wagawane mali, kwamba alikuwa amempenda sana yule mdada. Sasa hiki ni kitu ambacho kilimkosi yule mwanaume, na hapo hapo mchezo wake yeye pamoja na nguva ukawa umeishia hapo, kwa kuwa nguva alikuwa tayari ameshaokolewa.